Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wangapi wako tayari kwa ajili ya semina hii? Na kama unamfurahia Bwana, mpigie Bwana makofi mengi na vigelegele vingi. Wiki hii itakuwa ni wiki ya kuomba hasa, na ninaona Mungu akifunua vitu na kudhihirisha mambo ya ajabu kabisa, mambo ya ajabu. Wengine hawajasikia. Nasema ninaona Mungu akidhihirisha mambo ya ajabu. Yako mambo ambayo hayajafanyika yatafanyika kwa wiki hii kwa jina la Yesu. Yaani haihitaji kukutia moyo, yatafanyika. Yatafanyika na tutayaona na tutashuhudia katika jina la Yesu. Hatuna wasiwasi na Mungu aliye hai. Hatuna wasiwasi kabisa. Jitahidi sana kufuatilia. Nimekuombea kwenye maombi haya ya utangulizi tunapoombea semina kwamba upate nafasi. Kuna watu ambao kila semina anakuambia, semina hii bana imenipita. Wiki hii tumekuombea isikupite kwa jina la Yesu, ili angalau uwepo. Na wale ambao wanatiwa uzito, ukitoka hapa hakikisha unaongea na mtu mmoja ambaye ni shosti yako, ni rafiki yako, au ni mtu yote ambaye hajaja kwenye semina. Hakikisha unaongea naye. Ngapi wataenda kuongea nao? Ehe. Wengine nasema hata bando lenyewe sina. Nyanyua mkono kama utaenda kuongea naye. Hakikisha unaongea na mtu ambaye hayuko hapa. Kwa hiyo kagua, ujue fulani hayupo, mzee wa kanisa hayupo fulani. Hakikisha unaongea naye. Unamwambia so I say tuwe serious, amen. Na wiki hii ili angalau Mungu atutendee mambo makubwa. Tunajifunza juu ya kutafuta na kupata kilichopotea. Leo ikiwa ni siku yetu ya kwanza, kutafuta na kupata kilichopotea. Kitabu cha Luka sura ya 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10. Kutafuta na kupata kilichopotea. Luka 19 mstari wa 10. Luka 19 mstari wa 10, Biblia inasema, kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Niliweka utangulizi hapa asubuhi nikasema mission kubwa ya Yesu, mkakati mkubwa wa Kristo Yesu ulikuwa sio kuja tu ulimwenguni kufanya vita na shetani. Biblia inasema alikuja kutafuta. Alikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Na kwa nini Mungu anatufundisha juu ya kutafuta na kupata kilichopotea? Kwa sababu Mungu amekusudia kujibu maombi ya watu kwa kuwapatia kwa upya kilichopotea. Mungu amekusudia kujibu maombi ya watu kwa kupata tena kile kilichopotea. Hiyo ndio shabaha kubwa sana. Mungu amekusudia kujibu mahitaji ya watu, maombi ya watu kwa kuwapa upya na kutenda upya kwa kupata tena kile kilichopotea. Nikasema kupoteza kuna maana nyingi, lakini kupoteza kunaweza kuwa kwa kuibiwa. Shetani ni mwizi. Yohana 10 mstari wa 10. Mwivi haji ila aibe na kuharibu na kuchinja na kuua, lakini mimi nalikuja ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Kwa shetani anapokuja anakuja kuiba. Kikiibiwa kitu, ukiibiwa furaha yako, badala ya furaha ukawa na huzuni na uchungu, furaha ikaondoka kwenye maisha yako, adui akakutenda mabaya, badala ya furaha ikawa huzuni, tunasema umepoteza furaha. Kuibiwa ni njia mojawapo ya kupoteza. Tunaenda pamoja. Lakini njia ya pili ambayo nilisema ni kuharibika. Uharibifu ni njia pia ya kupoteza. Kijana alikuwa na tabia njema, tabia yake imeharibika. Unaweza ukasema yule kijana amepotea, yule mtoto amepotea, yule mtumishi amepotea. Amepoteaje? Maana yake kuna uharibifu fulani ambao umeingia kwenye maisha yake. Kitu unaweza ukawa nacho lakini kikawa kimeharibiwa. Ndoa unaweza ukawa nayo lakini ikawa imeharibiwa.
Biashara unayo lakini imeharibiwa. Afya unayo lakini imeharibiwa. Afya kama imeharibika, maana yake umepoteza. Na ndio maana maandiko yanasema nami nitawarudishia afya na kuwaponya. Kwa nini? Kwa sababu kuna uharibifu umeingia kwenye afya zao. Kwa mtu anaweza akapoteza kwa kuibiwa na adui, mtu anaweza akapoteza kwa kuachiliwa kwa uharibifu kwenye maisha yake, lakini pia mtu anaweza akapoteza kwa kupoteza, ndio ile inayojulikana, maana yake kwa kufunikwa giza. Kufunikwa giza ndio maana ya kupoteza, kufunikwa giza. Sasa hivi vyote vinazungumza juu ya kupoteza, na viko vitu vingi sana ambavyo watu wa Mungu walikwisha kupewa na Mungu wamepoteza. Yaani kama roho ya maono ulipookoka ulikuwa nayo na unajua ilikuwa inakusaidia. Yaani ilikuwa inakusaidia kabla hujafungua duka, unaota kabisa, unajua kwamba kesho nikifungua duka kutakuja baba mmoja amevaa kaptula, amevaa na kanzu na kofia nyekundu, atakuja na fedha ya kichawi ili kuniloga kwenye biashara. Unaota kabisa, asubuhi ukiamka ukienda kufungua duka, anakuja mtu wa jinsi ile, anakuja kuulizia na unamwambia hizo bidhaa hatuuzi kwa sasa. Anaondoka, biashara yako inasonga mbele. Ulivyopoteza huo uwezo, kuna mahali lazima uyumbe. Ulikuwa na uwezo wa kufunga. Kuna watu ambao mlikuwa mnafunga lakini hamfungi tena. Moja ya watu ambao walikuwa wahanga waliokuwa wamepoteza uwezo wa kufunga ni mimi. Naweza kufundisha kitu ambacho sijawahi kupitia. Mimi nilikuwa na uwezo wa kufunga sana, sio kidogo. Na nilikuwa na uwezo wa kufunga kiasi ambacho nikitembea ninaweza nikakanyaga mahali nikajua kwenye nyumba ya mtu. Yaani mtu akinikaribisha kwake, nikipita kwenye kizingiti cha mlango kama amechimbia mairizi, najua kuna mairizi. Nikialikwa mahali niende nikiwa nimefunga nikaombee nyumba, nikifika tukianza kuomba ninawaelekeza kabisa, nawaambia pale chimbeni, pasua sakafu, chimba. Wanakuta pamefukiwa chungu na mavitu mavitu, wanashangaa umejuaje hivyo. Baadaye nikaendaga hospitali nikaambiwa nina shida ya vidonda vya tumbo, nikachukia kufunga, kakaa sifungi tena, hakuna kufunga tena, cha kufia nini? Hivyo sasa, unajua unaweza ukafunga ukaumwa, lakini pia unaweza ukafunga usiumwe. Inategemea umesomaje Biblia juu ya ufungaji ili usiumwe. Bwana asifiwe. Lakini mimi nilikuwa najua kufunga ni kufunga, na ile ikapoteza uwezo wa kufunga, na ilinichukua muda, sio mwaka mmoja, miaka kadhaa mpaka kurudisha uwezo wa kufunga. Kwa nafunga siku 70, siku 50 mfululizo. Sasa sio miaka hii, miaka ya 2013, 14, 15, 16. Hivyo shuleni kule tulikuwa tukifunga, unafunga mpaka mwanafunzi mwenzako ukisalimiana naye kama ana mapepo ameenda chali saa hiyo hiyo. Hivyo kapoteza huo uwezo, kuutafuta tukautafuta kwa gharama, lakini Mungu anakuambia kuna kitu umepoteza. Sasa wewe na wewe kuna kitu umepoteza. Huo uwezo uko wapi? Ile kiu, swala hata sio kufunga, ile kiu ya kusema ngoja nimtafute Mungu imeenda wapi? Mimi nadhani nikwambie, ile kiu ya kumtafuta Mungu uliyokuwa nayo ilikuwa kubwa. Unajua shetani alichofanya? Amekubadilishia, amekupa kiu ya Kichina. Amekupa kiu ambayo ni broiler, sio ya kienyeji. Badala ya kuwa na kiu ya kumtafuta Mungu, amekutwist kidogo. Sasa hivi una kiu ya kutafuta hela.
Hiyo nayo ni kiu. Kwa hiyo maombi yako mengi yanasukumwa na hali yako ya uchumi, lakini haukuwa hivyo. Ulikuwa na kiu ambayo unamtafuta Mungu, uwe na pesa au hauna, unamtafuta Mungu. Sasa hivi unamtafuta Mungu kwa sababu ya hali yako ya uchumi. Kuna kitu kumepoteza. Nyanyua mkono wako juu, sema Bwana Yesu, ninaomba unirehemu kile nilichokipoteza cha thamani kwenye maisha yangu, ukakirejeshe kwa damu ya Yesu, ukakirejeshe kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu, amen. Makofi mengi kwa Bwana. Unaweza ukawa na vitu umepewa na Bwana. Asubuhi nilikuambia hapa, Mungu amekupa, ukiomba upya, wakati mwingine Mungu anakuambia hatukupi tena, mbinguni hatukupi. Tafuta ni wapi ulipodondoshea, ni wapi ulipoanguka ukatubu, tengeneze huko. Halo. Sasa Mungu amekusudia hivyo vitu vipatikane, hayo mambo yapatikane. Ndio maana Yesu anasema alikuja kutafuta na kupata kile kilichopotea. Kwa kwenye ndoa unaweza kukuta ndoa yako wakati mmeoana miezi 6 ya awali ilikuwa ni ndoa njema sana. Mnashirikiana, mnakula sahani moja hivyo yani. Huwezi kula kabla mume wako hajarudi. Uko razi ukae kwenye pale kwenye sebuleni pale mpaka atarudi tu. Ndio akifika pale anakuuliza, mama fulani haujala hadi sasa hivi? Nakulaje bila wewe? Hivyo yani. Sasa hivi geukia jirani yako. Sasa hivi kwanza mlango tu anafunguliwa na msichana wa kazi, mlango. Pili akiingia na anakutana na sauti ya mtu amelala fofofo anakoroma. Tatu, chakula cha baridi. Hivyo. Kwa wapi sasa? Kwa wapi? Uko wapi ule upendo wa kwanza? Maandiko yanasema upendo wa kwanza umepotea. Upendo wa kwanza umepotea. Uko wapi? Kuna kitu kimepotea. Nataka ufanye tathmini. Yaani ninavyoongea hapa, nataka ufanye tathmini, na ukiweza andika. Ukiweza fanyaje? Andika. Unanisikia nachoongea? Ukiweza andika. Andika kabisa. Wengine ni uchumi, tuliangalia habari za Yakobo. Wengine ni kiwango cha uchumi wamepoteza. Wengine ni kazi wamepoteza. Andika kabisa kwamba Mungu, haya ni mambo yaliyopotea. Najua ulinipa kabisa. Kibali nilikuwa nacho. Yaani kibali nilikuwa nacho. Kuna kijana mmoja ambaye sitamtaja, lakini alikuwa ananieleza wakati nimeenda mkoa mmoja kufundisha semina. Aliposikia niko kwenye ule mkoa akanipigia simu akasema, I say, nimefurahi sana umeenda huo mkoa kufundisha semina, huko ndio nyumbani kwetu. Kwa ninaomba ujitahidi kabla hujamaliza semina uwe umewatembelea wazazi wangu nyumbani, uongee nao neno la Mungu, waokoke. Kwa nikafundisha semina siku ya kwanza, ya pili, mpaka siku ya 6 nafikiri. Siku ya 7 akanipigia tena simu. Kwa akanipa namba za wazazi wake, wazazi wake wakanielekeza. Nikaenda pale nyumbani. Nikafika, wakanikaribisha, nikaingia, nikaanza kuongea nao. Sasa mimi yule kijana hakuniambia kwamba niongee nao nini, lakini nikafungua mstari mmoja wa Biblia pale, nikaanza kuwahubiria kwa habari ya kuokoka. Nikawapiga injili pale, wakasema tuko tayari kuokoka, wakaokoka. Sasa wameokoka, tumemaliza pale na nini, nikawaelekeza na kanisa la kwenda kusali na hivyo wakaanza kwenda kusali, wanasali, wanasali, wanafuatilia mafundisho pia ya mtandaoni. Siku moja nikakutana na yule kijana akaniambia, nashukuru sana, wazazi wangu sasa hivi wanasali. Walikuwa wasali, wanasali. Lakini akaniambia kitu kimoja cha ajabu, akaniambia, baba yangu mimi usimuone vile, Kwa kiwango kile cha uchumi, kwa sababu nilimkuta kwenye hali fulani si nzuri sana ya uchumi. Ananiambia usimuone vile, yule alikuwa ni supplier mkoa mzima wa vyakula. Yaani alikuwa na pesa vibaya mno, alikuwa ni supplier na nini na hivyo na vitu vingine siwezi kuvitaja hapa, lakini vilikuja vikapotea vyote. Nikamuuliza kwa nini? Anasema kwa sababu alikuwa ni mtu mkubwa na hivyo serikali inampa tenda, mashirika binafsi yanampa tenda, hivyo anakuwa na tenda hata 3-4 kwa wiki moja hiyo hiyo. Akaja jamaa mwingine na yeye akawa anafanya kitu kile kile. Kwa hiyo yule baba akaenda akashauriwa na marafiki zake, akaambiwa huyu jamaa ataharibu biashara yako, nenda kwa mganga wa kienyeji. Akaenda kwa mganga wa kienyeji kuloga ili biashara yake isije ikafanyaje, ikapotea. Kumbuka amefanikiwa, hajaloga wala nini, lakini kwa sababu kuna mwingine ameanzisha biashara kama ile, marafiki zake wakamshauri kwa hofu ya kwamba huyu atamharibia biashara. Alivyoenda kwa mganga wa kienyeji akaloga na nini na nini, anasema alivyoanza kuloga akafirisika, ndio umemkuta vile. Hebu sema kutafuta kilichopotea. Hebu sema tena kutafuta kilichopotea. Kwa kuna vitu ambavyo vimepotea, inabidi vitafutwe na vitapatikana kwa wiki hii kwa jina la Yesu. Nasema vitapatikana kwa jina la Yesu. Kama kwenye maisha yako kuna chochote ambacho ni chema Bwana aliweka ndani yako na unakiona hakitokei kona yoyote, hakioti upande wowote, Bwana ainue tena, Bwana akupe tena, Bwana akusaidie upate tena. Na mtu mmoja aseme amen. Inawezekana kabisa kufanya restoration. Ndio maana kuna kitu kinaitwa urejesho, kupata vilivyopotea. Sasa hapa nataka nianze na jambo la kwanza. Haya ni mambo machache, yako mambo mengi unaweza ukaomba, lakini nataka leo nizungumze moja tu, mambo ambayo mtu anaweza akapoteza. Hapa ninaangalia mambo ambayo wanapewa watu wote kiumajumui, kiujumla, kwa pamoja, mambo ambayo mtu anaweza akapoteza. Jambo la kwanza ambalo unaweza ukapoteza, mambo ambayo mtu anaweza akapoteza na yakamkwamisha maisha yake. Yaani ukipoteza haya, kuna mahali lazima ukwame, huwezi kujitutumua. Yaani hichi ukikipoteza mahali, yaani huwezi kujitutumua kwamba hujapoteza. Lazima tutajua tu kwamba kuna kitu kimepotea. Jambo la kwanza ambacho mtu anaweza akapoteza na kukwama. Jambo la kwanza ambalo mtu anaweza akapoteza ni kupoteza utukufu wa Mungu. Andika hivyo, kupoteza utukufu wa Mungu kwenye maisha yake. Jambo la kwanza ambalo mtu anaweza akapoteza, na nitakuonyesha madhara ya utukufu wa Mungu ukipotea. Utagundua kuna vitu vingi sana baada ya wewe kupoteza utukufu wa Mungu, ndio maana umekwama mahali fulani. Jambo la kwanza ni kupoteza utukufu wa Mungu. Kwa nikizungumza jambo lolote, nikilisema fulani, jambo fulani umepoteza, maana yake Mungu pia anataka jambo hilo ulipate tena. Bwana asifiwe. Kwa ninapokufundisha juu ya umepoteza utukufu wa Mungu, jua Mungu anataka kwa waliopoteza utukufu wa Mungu wapate tena utukufu wa Mungu. Umenielewa? Siko hapa kwa ajili ya kukuhukumu, niko hapa kwa ajili ya kukufundisha. Kwa jambo la kwanza ni kupoteza utukufu wa Mungu. Nataka tuangalie jambo hili tukifuata mtiririko ufuatao. Jambo la kwanza, andika maana ya utukufu. Maana ya utukufu. Maana ya utukufu. Jambo la kwanza, maana ya utukufu. Jambo la kwanza, maana ya utukufu. Jambo la kwanza, maana ya utukufu. Kitabu cha Isaya sura ya 40 mstari wa 5. Isaya 40 mstari wa 5. Maana ya utukufu. Isaya 40 mstari wa 5. Isaya 40 na mstari wa 5. Isaya 40 na mstari wa 5. Biblia inasema, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wenye mwili watauona pamoja. Hebu sema watauona. Sema kwa sauti, watauona. Watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Kwa hiyo utukufu unaweza ukaonekana. Halo, Biblia inasema utukufu wa Bwana utafunuliwa, watu wote watauona pamoja. Kwa hiyo utukufu wa Bwana unaweza kufunuliwa na watu wakauona utukufu wa Bwana. Sasa utukufu ni nini? Kwa sababu jambo la kwanza nitaka uone hapa kwamba utukufu unaweza ukaonekana, ukafunuliwa na ukauona kwamba huu ni utukufu wa Mungu. Unaweza ukafunuliwa ukauona kabisa kwa macho yako kwamba huu ni utukufu wa Mungu. Samueli wa kwanza, tuangalie Samueli wa kwanza. Tunaangalia maana ya utukufu. Samueli wa kwanza sura ya 4. Samueli wa kwanza sura ya 4. Samueli wa kwanza sura ya 4. Nitasoma mstari wa 10. Samueli wa kwanza sura ya 4 mstari wa 10 hadi wa 22. Hii ni habari ya jinsi ambavyo Mungu aliwakasirikia vijana wawili, Finehasi na Hofni, ambao walikuwa wanafanya kazi kwenye nyumba ya Mungu kama makuhani chini ya kuhani mkuu aliyekuwa anaitwa Eli. Na kule katika kazi ya ukuhani, moja ya kanuni na taratibu za kikuhani, walikuwa wanatakiwa watoe nyama kwenye yale magudulia waliokuwa wanachemshia nyama. Mtu akitaka nyama kwenye kazi ya ukuhani, kwa zile nyama zilizotolewa sadaka, hautakiwi umchagulie, unatakiwa ukishusha uma, itakayopanda ndio hiyo hiyo. Ile style ya unaenda kupakua nyama, unaanza kutafuta, bwana nitafute paja, nitafute kidari. Hiyo ni style ya kina Hofni na Finehasi. Ni uasi kwa kipindi hicho, lakini wao wakawa mtu akitaka nyama akija, wakishusha uma hawapandishi, wakasema nyama yoyote itakayotokea chukua ule. Wao walikuwa wanachambua, wanaitafuta aina fulani, zile ambazo sio nzuri wanaweka pembeni, zile nzuri hivyo. Na pia wakachukua mabinti ambao walikuwa wanafanya kazi hekaluni wakazini nao. Sasa lile jambo likamkasirisha Mungu, na Mungu akamwendea Eli akamuonya, akamwambia, vipi watoto wako unamwangalia tu, hauwakanyi, hauwaonyi? Kipindi hicho Samueli alikuwa mdogo, ndio Samueli akaoteshwa, Mungu akamuita mara tatu. Samueli akaambiwa kwamba kuna jambo litatokea, na jambo lenyewe ni kwamba Mungu atauondoa ukuhani katika nyumba ya Eli. Hiyo ni adhabu ya kwanza. Adhabu ya pili, hakutakuwa na mzee. Yaani mkifikisha miaka 50 pa lazima mfe. Na kuna nyumba ambazo hazinaga wazee. Yaani kuna familia ambazo hazina wazee, shakutana nazo kabisa. Na kuna familia nyingine hazina wanaume. Yaani unakuta wanaume mlionao watatu wanne, wajomba watatu wanne hivyo. Wengine wote kila akiinuka mwanaume lazima afe. Kuna shida ya kiroho huko, lakini sitaki kuzungumzie hayo. Lakini hawa sasa Mungu akawapa adhabu. Sasa angalia kuanzia mstari wa 10 mpaka wa 22, Samueli wa kwanza. Samueli wa kwanza 10, 4, 4 mstari wa 10. Biblia inasema Wafilisti wakapigana nao Israeli, wakapigwa, wakakimbia kila mtu hemani mwake. Wakauawa watu wengi sana, maana katika Israeli walianguka watu 30,000 wenye kwenda vitani kwa miguu. Hilo sanduku la Mungu likatwaliwa na Hofni na Finehasi, wale wana wawili wa Eli wakauawa. Kumbuka walienda kwenye vita ya kwanza wakapigwa na Wafilisti kwa sababu ya dhambi. Walipoenda kwa mara ya pili wakaenda na sanduku la agano, wakapiga na kelele nyingi kwamba tuko na sanduku la agano. Na sanduku la agano wameenda nalo lilikuwa linawakilisha ya kwamba Mungu yupo katikati ya vita hiyo. Wakapigwa na sanduku lao, wakafa watu 30,000 Na Biblia inasema wale wana wawili wa Eli wakafa pia kwenye ile vita. Sasa angalia mstari unaofuata, mstari wa 12. Basi mtu mmoja wa Benjamini akapiga mbio kutoka mle jeshini, akafika Shilo siku ile ile, hali nguo zake zimeraruliwa na mavumbi kichwani mwake. Alipofika, tazama, Eli alikuwa ameketi kitini pake kando ya njia akingojea, maana moyo wake ulitetemeka kwa ajili ya sanduku la Mungu. Na yule mtu alipoingia mjini akatoa habari, mji wote ukalia. Na Eli aliposikia kelele za kile kilio akasema, maana yake ni nini kelele za kishindo hiki? Yule mtu akafanya haraka akaenda akamwambia Eli. Basi Eli umri wake umepata miaka 98 na macho yake yamepofuka hata asiweze kuona. Yule mtu akamwambia Eli, mimi ndimi niliyetoka jeshini, nami leo hivi ninakimbia toka jeshini. Naye akasema, yalikwendaje mwanangu? Yeye aliyeleta habari akajibu akasema, Israeli wamekimbia mbele ya Wafilisti, tena watu wengi sana wameuawa, hata wana wako wawili Hofni na Finehasi wamekufa pia, na sanduku la Mungu limetwaliwa. Ikawa alipotaja sanduku la Mungu, Eli akaanguka kitini pake kwa nyuma, kando ya mlango, shingo yake ikavunjika, akafa. Maana alikuwa mzee tena mzito, mzee tena mzito, naye alikuwa amewaamua Israeli miaka 40. Mstari wa 19, tena mkewe huyo Finehasi alikuwa mjamzito karibu na kuzaa. Basi aliposikia habari za kutwaliwa sanduku la Mungu na ya kwamba mkwewe na mumewe wamekufa, akajiinamisha akazaa, maana utungu wake ulimfikilia. Hata alipokuwa katika kufa, wale wanawake waliohudhuria karibu naye wakamwambia, usiogope, kwa maana umezaa mtoto mwanamume. Lakini hakujibu wala hakumtazama. Akamwita mtoto Ikabodi, akisema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, kwa sababu sanduku la Mungu lilikuwa limetwaliwa kwa sababu ya mkwewe na mumewe. Naam, akasema, huo utukufu umeondoka katika Israeli, maana sanduku la Mungu limetwaliwa. Habari ya kushangaza hii. Sasa ngoja nieleze hapa, afu utaelewa nini maana ya utukufu wa Mungu. Vita imekwenda, wakafa wale vijana. Habari ikaletwa kwa mzee Eli. Eli akaambiwa, unajua Israeli wamekimbia mbele ya jeshi la Wafilisti. Mzee akasema hiyo haina shida, tatengeneza vita tena. Akaletwa habari nyingine, unajua wanao wale wawili wamekufa. Akasema kwanza walikuwa washenzi wale, niliwakanya hawakusikia, wamepata cha kwao cha moto. Mzee anajikaza, tu ana miaka 89, tena ni mzee mzito. Hiyo neno mzito sijatafsia maana yake ina maana gani mzee mzito. Inawezekana kuna wazee wazito hapa na kuna wazee wepesi wepesi. Haya. Jambo la tatu, akaambiwa sanduku la Bwana limetwaliwa. Biblia inasema aliposikia sanduku la Bwana limechukuliwa, akaanguka akafa. Mke wake Finehasi alikuwa mjamzito, akaletewa habari, akaambiwa Israeli wamekimbia mbele ya jeshi. Hakustuka. Mume wako amekufa, haikumshtua. Akaambiwa sanduku la Bwana limetwaliwa. Akajinamisha, akajifungua mtoto, wala hakumwangalia. Yule mwanamke alikufa, yule mtoto akaishi. Akamwita yule mtoto Ikabodi, akasema utukufu wa Bwana umeondoka katika Israeli. Nini maana ya utukufu wa Mungu? Andika, andika. Utukufu wa Mungu maana yake ni Mungu kujijulisha. Ni Mungu kujijulisha au kujidhihirisha kwamba yuko upande wako. Ni Mungu kujijulisha au kujidhihirisha kuwa yuko upande wako kwa ajili ya ufalme wake. Yaani ukisikia utukufu wa Mungu ni tofauti na uwepo wa Mungu. Wengine hawajanisikia. Watu wengi wanaombaga uwepo wa Mungu uende pamoja nao.
Ni wachache sana utasikia wakiomba utukufu wa Mungu uende pamoja nao. Ni wachache sana. Utukufu wa Mungu ni tofauti sana na uwepo wa Mungu. Na nitakuonyesha leo tofauti yake. Wakati wamelichukua sanduku la agano wakalipeleka vitani, Mungu alikuwepo kwenye sanduku kama ishara ya uwepo wa Mungu. Tunaenda pamoja. Unajuaje Mungu alikuwepo? Kwa sababu tu walipolichukua ile sanduku wakalipeleka kwa Mungu wa Dagoni. Dagoni bila kuwepo na mtu yeyote, Dagoni akaanguka akavunjika vunjika. Walipolichukua sanduku wakaanza kulitembeza kwenye miji, ile miji ikaanza kupigwa kwa majipu. Kwa Mungu alikuwepo. Kwa tunaweza kusema uwepo wa Mungu, Mungu alikuwepo. Tunaenda pamoja. Lakini kilichokosekana kwenye ile vita sio uwepo wa Mungu, ni utukufu wa Mungu. Uwepo wa Mungu unadhihirisha tu kwamba Mungu yupo. Mungu yupo. Na hapa, hata hapa kanisani tunajua Mungu yupo. Biblia inasema wanapokusanyika wawili watatu, nipo katikati yao. Kwa Mungu yupo hapa. Lakini ile kwamba Mungu yupo, utukufu wake kuwepo, hiyo ni issue nyingine. Mungu alikuwepo kwenye sanduku, lakini utukufu wake haukuwepo. Ukisema utukufu wake haukuwepo pale vitani, maana yake Mungu alikuwepo, lakini hakujijulisha wala kujidhihirisha kwamba yupo kwa ajili ya upande wa wale watu waliompeleka. Kwa hiyo ukisema utukufu wa Mungu, tunazungumza Mungu kujijulisha, Mungu kujidhihirisha kwamba yuko upande wako, yuko upande wako kwa ajili ya ufalme wake. Sasa watu wengi wanang'ang'ana Mungu kuwa katikati yao, hawawazi Mungu kujijulisha, watu wakajua ya kwamba Mungu yuko upande wao. Mungu akianza kujijulisha kwamba yuko upande wako, na watu watajua kwamba yule mtumishi Mungu yuko upande wake. Ndio maana Biblia inasema utukufu wa Bwana utafunuliwa, wote watauona. Tunaenda pamoja. Mungu kuwepo hapa kumuona, hiyo ni ishu nyingine. Lakini utukufu wake ukianza kufunuliwa hapa, tutajua kabisa kwamba yule mtu Mungu yuko upande wake kwa ajili ya ufalme wake. Hiyo ndo maana ya utukufu wa Mungu. Sasa utukufu wa Mungu ni kitu ambacho watu wengi wamepoteza kwenye maisha yao. Kwenye maisha yao. Na nitakuonyesha kwenye Biblia, ukipoteza utukufu wa Mungu, hata Mungu kujijulisha kwamba yuko upande wako, utaishia kazini tu kusema hamunijui, Mungu wangu hamumjui hivyo, na wanakupiga kwenzi, wanakutoboa macho na huwafanyi chochote. Kwa nini huwafanyi chochote? Sio kwamba Mungu hayupo, Mungu wako yupo, ila hajijidhihirishi chochote. Yaani kazini pale umebaki kusema, yani nyie hamumjui. Yesu alishinda kifo na mauti, atawashughulikia nyinyi mnaotaka kuniharibia kazi. Unabaki kusema hivyo, ila baada ya mwezi mmoja wanakufanya wanavyokufanya na hakuna kinachotokea. Kwa nini? Mungu yupo, ila hajajidhihirisha upande wako kwa ajili yako kwamba yupo. Maana yake umepungukiwa au umekosa utukufu wa Mungu. Halo? Halo? Wale wenzangu na mimi ambao wako kwenye ndoa za watu wa imani tofauti, umeolewa na mtu wa imani nyingine, unamwambia mume wako, ninamwamini Yesu atatusaidia. Sio kwamba Yesu hayuko pale unapoongea, yuko. Kujidhihirisha sasa ndio kipengele, ili mume wako ajue kwamba Yesu yuko upande wako kwa ajili yako na kwa ajili ya ufalme wake, ili huyo mume wako akiona aseme kweli Huyu Mungu unayemwabudu ni Mungu aliye hai. Haipo hiyo kitu. Maana yake umepoteza utukufu wa Mungu. Nyanyua mkono wako mmoja juu. Sema, Bwana Yesu, ninaomba rehema. Inawezekana uwepo wako uko kwenye maisha yangu, lakini utukufu wako, udhihirisho wako ya kwamba uko upande wangu, na watu wakajua, na ibilisi akajua, na ulimwengu wa roho ukajua, inawezekana sijaona huo udhihirisho. Ninaomba leo ukanirehemu kwa damu ya Yesu, utukufu wako ulioondoka au uliopungua ukarejeshwe tena kwa jina la Yesu. Amen. Makofi mengi kwa Bwana. Kwa hiyo, kwa mfano Kijichi nazungumzia hapa, haiwezekani pakawa na kanisa Kijichi na Mungu anayejidhihirisha Kijichi na mji wa Kijichi usijue. Ukiona haipo hiyo, kuna kitu kimekauka. Unanisikia ninachoongea? Kuna kitu kimekauka. Lakini wiki hii lazima kitarudi na mji utajua Mungu yuko hapa kwa jina la Yesu. Ukiona tu kuna kitu watu hawaoni ambacho ulitarajia waone, waogope kwamba lile ni kanisa, tusiingie kuiba pale. Anaingia kuiba, wanaiba kanisani. Kuna kitu kimepungua. Utukufu wa Bwana, sio uwepo wa Mungu. Upo, Mungu yuko, lakini udhihirisho wake umekatika. Watu wameingia kwenye kawaida na mazoea. Utukufu wa Bwana umeondoka. Sasa hapa lazima tuangalie mambo kadhaa kuhusu utukufu wa Bwana. Jambo la kwanza ambalo nimekuambia, utukufu wa Bwana unaonekana. Kwa hiyo utukufu wa Bwana ukiwepo, utajua tu kwamba jamani, utukufu wa Bwana uko hapa. Maana yake udhihirisho wa Mungu, Mungu kujidhihirisha, utaona tu. Utaona tu kila mtu anashuhudia kwamba jamani, pale yule biashara ile, kazi ile, ndoa ile, Mungu yuko pamoja nao. Hata usiposema, hata usipowaambia umeokoka, watakuja watakuambia. Nilitaka kwenye kuhamisha fedha kwenye M-Pesa moja, nikamkuta mtu anahamisha pesa pale. Sasa mimi si kawaida sana kujidhihirisha kwamba ni mtumishi wa Mungu na nini. Kwa hiyo nilienda tu kawaida, kufika pale, habari salama, vipi, safi hivyo. Hamisha fedha. Yaani hata dakika ngapi hazijaisha, akaniambia wewe ni mchungaji. Wewe ni mchungaji. Wewe ni mchungaji. Naambia bana wewe, mimi ni mchungaji wapi? Wewe kila mtu na hapana, wewe ni mchungaji. Kwa hiyo nikienda kuhamisha fedha pale siku zote anajua mimi ni mchungaji. Sijamwambia. Hauhitaji hata kuambia. Ila utukufu wa Bwana utafunuliwa juu ya maisha yako na wote watauona. Lakini hiyo ikikosekana kuna mambo yatatokea ambayo si mema. Utukufu wa Bwana unaonekana. Utukufu wa Bwana unaweza kupungua kabisa. Maana yake utukufu wa Bwana ukisikia umepungua, maana yake Mungu kujidhihirisha kwenye maisha yako kunapungua kila siku. Yaani Mungu alivyokuwa anajitokeza ukiomba dakika 2, 3, 5, 10, saa moja, tayari unaona mambo fulani yanatokea, tayari unaona nguvu za Mungu zinatembea. Sasa hivi unafunga siku 7 ndio unaweza kutoa pepo moja la Bukujero. Ujue pale sio kwamba Mungu hayupo, utukufu umepungua. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Nimalizie hapo sasa. Warumi 3:23. Warumi 3:23. Warumi sura ya 3 mstari wa 23 ni andiko linalojulikana. Biblia yasema hivi: kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa wamepungukiwa na utukufu wa Mungu, maana yake wamepungukiwa na udhihirisho wa Mungu kwenye maisha yao, iwe ni kwenye biashara, Iwe ni kwenye ndoa, iwe ni kwenye huduma, iwe ni kwenye uchumi wao. Wanapotaka Mungu ajidhihirishe kwenye uchumi, kuwapigania wapate fedha, wapate faida, wasipate hasara, wanashangaa kiwango cha Mungu kujidhihirisha alivyokuwa anajidhihirisha mwaka fulani kumepungua na jinsi anavyojidhihirisha mwaka huu. Nini kimeupunguza utukufu wa Bwana? Biblia inasema wamefanya dhambi. Kwa hiyo dhambi inaweza ikapunguza utukufu wa Mungu. Sasa nataka nikuonyeshe utukufu wa Mungu ukipungua ni nini kinatokea. Jambo la kwanza, ukiona mahali utukufu wa Mungu umepungua, utajuaje? Utajuaje? Na hapa ndio tutaenda kuomba kwa dakika chache. Utajuaje kwamba utukufu wa Bwana umepungua? Utukufu wa Bwana ukipungua, umoja na ushirikiano unavunjika. Umoja na ushirikiano unavunjika. Yaani ukiona mahali utukufu wa Bwana umepungua, dalili nzuri ya kukujulisha umoja, ushirikiano, mshikamano unavunjika. Kikundi cha maombi kilikuwa vizuri, ghafla utukufu wa Mungu ukiondoka juu ya hicho kikundi, kila mtu anataka asikilizwe yeye. Akitoa prayer point anataka ya kwake ndiyo ianze kuombewa. Utukufu wa Bwana unaondoka, kikundi kinavunjika. Ndoa vile vile, familia vile vile, makampuni vile vile. Utukufu wa Bwana ukipungua, umoja hauwezi kuwepo, ushirikiano hauwezi kuwepo. Yaani ni vigumu sana kushirikiana na mtu hasa katika Kristo Yesu kama hakuna utukufu wa Mungu katikati yenu. Kwa sababu utukufu wa Mungu kazi yake kubwa inayokuwepo katikati ya ushirikiano, unawafunika, kila mmoja anaona ubora wa mwenzake na wala si udhaifu wa mwenzake. Kwa hiyo ni rahisi sana kuona ya kwamba huyu kwenye hii kazi anatufaa sana kwenye jambo fulani, badala ya kuona kwamba huyu ni kikwazo eneo fulani. Badala ya kufunguliwa macho kuona udhaifu wake, ule utukufu wa Bwana uliowafunika unakuonyesha thamani yake. Tunaenda pamoja. Kwenye ndoa, kabla mke wako au mume wako hajakutaliki, utukufu wa Bwana utamuonyesha ubora. Kwa sababu gani? Kwa sababu umewafunika ule utukufu wa Bwana, na kwa sababu hiyo ni vigumu sana kuvunjika. Angalia kitabu cha Yohana 17, Yesu alisema hivi. Yohana 17 mstari wa 22 na wa 23. Yohana 17 mstari wa 22 na 23, wakati Yesu anaomba. Yohana 17 22 na 23. 22 na 23 anasema, nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Wow. Nami utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja kama sisi tulivyo umoja. Kwa nini Yesu anatupa utukufu? Ili, mbona amjibu au amsomi Biblia hapo? Ili nini? Ili nini? Ili nini? Tuwe na umoja. Yesu anajua pakiwa hakuna utukufu ni ngumu sana kumuunganisha Mpare na Msukuma kwa pamoja na Mkuria. Eti wanakaa wanaomba pamoja. Ni ngumu kumuunganisha Mchaga wa Machame na Mchaga wa Marangu wakae pamoja waabudu. Ayeyeyeye. Yesu anajua haiwezekani, ni ngumu mno. Sasa mbinu ya Mungu ya kwanza ya kuleta umoja, anawapa utukufu. Biblia inasema utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Kina nani? Wewe na mimi umepewa utukufu. Sema nimepewa utukufu. Okay, uko wapi huo utukufu? Geuke jirani yako, kazie macho. Mkazie macho. Mbona muogopa? Muulize uko wapi huo utukufu? Mbona bado tunagombana? Hivyo utukufu.
Utukufu ule ulionipa nimewapa wao, ili wawe na umoja. Kwa hiyo ukiona mahali hakuna umoja, hakuna ushirikiano, jua kiwango cha utukufu kinakuwa kimepungua au kimeondoka. Ukiona wewe mwenyewe unapata shida, unisikilize vizuri, unapata shida kushirikiana na wenzako, yaani wewe unataka kujitenga tenga, uwe kivyako vyako, jua utukufu wa Mungu umepungua kwako. Tofauti ya hivyo vitu viwili, utukufu wa Mungu unaweza ukapungua, watu wakawa hawana umoja. Lakini ukiona wewe mwenyewe hutaki kushirikiana na wenzako kwenye mambo muhimu, ujue utukufu wa Mungu umepungua kwenye maisha yako, na unahitaji utukufu wa Mungu, maana Yesu anatupa utukufu ili tuwe na umoja. Kuna familia ambazo hazina umoja, yaani baba na baba ana watoto wake na mama ana watoto wake. Tena wanasema kabisa hawa ni watoto wa mama, wanampenda mama, wanamjali mama. Hawa ni watoto wa baba, wanampenda baba, wanamjali baba. Wapo kwenye familia, ule umoja haupo. Lakini Mungu amekusudia kwenye familia, kwenye hiyo ndoa pawe na umoja. Unapataje umoja? Lazima uombe tena ule utukufu ambao Yesu alitupa ukaharibika au ukaondolewa kwa dhambi au ukapungua. Tunaiombea hiyo familia tena. Hatuombi ili wawe na umoja, tunaomba utukufu wa Bwana urudi, na utukufu wa Bwana ukirudi watakuwa tena na umoja. Na iwe hivyo kwa jina la Yesu. Nasema na iwe hivyo katika jina la Yesu. Kama ni kwenye kanisa, kama ni kwenye huduma, kama ni kazini, unashughulika na kuunganisha watu, networking, unataka watu wawe na umoja na mshikamano, lazima tuombe utukufu wa Bwana ufunuliwe ili watu wawe na umoja. Tunaenda pamoja. Ukiona umoja haupo, jua kuna kiwango cha utukufu wa Bwana kimepungua. Na kila mtu aliyeokoka amepokea huo utukufu. Kila mtu. Huo Yesu aliyosema hapo. Kila mtu aliyeokoka anapokea utukufu ule ulionipa nimewapa wao. Yohana 1 mstari wa 14 anasemaje? Yohana 1 mstari wa 14 anazungumza juu ya Yesu, na ule mstari wa 12. Tutaanza wa 14 na tutaenda wa 12. Angalia Yohana 1:14. Yohana 1:14 anasema, na neno alifanyika mwili akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu wake, utukufu kama wa mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kwa Yesu mwenyewe alikuwa na utukufu, na Biblia inasema alipokuja kwa walio wake, kwenye ile sura ya ule mstari wa 12, alikuja kwa walio wake, hawakumpokea. Wote waliompokea aliwapa. Kwa ukimpokea Yesu kuna kitu anakupa. Moja ya vitu anavyokupa neema na kweli. Kitu kingine utukufu wa Mungu anauachilia ndani yako. Na ndio maana ulipookoka ulikuwa na furaha. Yaani unapotembea Kariakoo, unapotembea hapa Dar es Salaam, unapotembea kule kijijini, unajiona uko mbinguni. Wakati tu ndio umeokoka. Yaani ulikuwa unajiona, yani unatembea kama uko mbinguni. Kuna hali fulani unajisikia rohoni, si ya kawaida, haiwezi kuelezeka. Ile maana yake ni utukufu wa Bwana uliokuwa umefanyaje? Umekufunika. Sasa baada ya makando kando, mchepuko na nini, ile hali inaondoka. Mungu ataendelea kuwepo, ila udhihirisho wake, utukufu wake unakuwa umeondoka. Sasa katika siku ya leo nataka uombe pamoja nami kwamba utukufu wa Mungu ulioondoka ukasababisha umoja kutokuwepo, Mungu arehemu na arudishe tena utukufu wake ili pawe na umoja katika jina la Yesu. Tunaenda pamoja. Mungu arejeshe tena utukufu wake ili pawe tena na umoja katika jina la Yesu. Labda nikutazamishe kitu hichi. Mtazame jirani yako, mtazame tu jirani yako. Alafu nitakwambia umuulize kitu. Mtazame tu, mtazame, mtazame. Hakikisha unamuona.
Usimchekee, mkazie macho. Nafikiri utamwambia kitu kizuri. Mimi ndo najua cha kukuambia umwambie. Hebu mtazame. Muulize. Muulize tu. Hivi. Muulize sasa hivi. Mimi na wewe tukishirikiana kwa umoja kuomba kwa ajili ya kijiji, ingekuwa hivi? Muulize tu. Muulize, afu muulize tena, ngoja turudie. Muulize hivi. Muulize na hivi. Mimi na wewe tungekuwa na umoja tukashirikiana kuomba kwa ajili ya mji huu, ungekuwa hivi? Ungesema kwani ukoje? Kwani ukoje? Wakati tunakuja, nilikuja na marafiki zangu wale, tukapita eneo moja hivi, watu wametoka kucheza Ndondo Cup. Si mnazijua? Kulikuwa na watu, kwa Kiswahili cha sisi tunasema nyomi. Yaani watu hawana idadi, sawa? Wameenda kufanyaje? Kushabikia Ndondo Cup. Ni nzuri, sio vibaya. Hapa wako wapi? Hello? Unafikiri baba yako labda, tuchukulie mfano baba yako labda naye anasali hapa au mama yako, angesikia ili neno, wewe na yeye mkasikia wote, wewe na yeye mkasikiliza wote, ingekuwaje? Unanisikia nachoongea hapa? Lazima tuombe. Mwambie mwenzako lazima tuombe. Utukufu wa Bwana ujidhihirishe kwa jina la Yesu. Kama umeamini mpigie Bwana makofi mengi, haleluya. Nataka tunapoenda kuomba hapa uamue kuomba. Kuna familia ambazo umoja haupo. Baba anasema chake, mama anasema chake, watoto wanasema chao. Hao pia nitawaomba wasogee hapa mbele pia. Yaani utakuja hapa mbele, unajua kabisa kwenye nyumba yako, familia yako, hata hujamwambia mtu, lakini unasema mimi naomba umoja kwenye familia. Yaani sisi tunagombana. Mtu mmoja akaniambia tumeenda kwenye sikukuu nyumbani, tumeenda tumepanda costa. Unisikilize, wamepanda costa, wameenda nyumbani kula sikukuu nyumbani kwa mama yao na baba yao. Baba yao na mama yao ni wazee. Wameenda nyumbani ndugu wengi. Walipofika kule nyumbani wakagombana, wale waliosafiri pamoja wakakatana mapanga. Kila mmoja alirudi na gari yake na usafiri wake. Hizo familia sasa. Nini? Utukufu wa Bwana umeondoka. Tusimame, tusimame. Nisiongee sana. Kesho nitaongea kipengele kingine. Lakini naona hapa inabidi tuombe. Kwa sababu utukufu wa Bwana ukiwepo lazima ushirikiano utakuwepo. Wa kutosha tu. Wa kutosha tu. Praise team. Wa kutosha tu. Wa kutosha tu. Wa kutosha. Na natamani uombe kweli. Na kama ni familia yako ndio ina hali hiyo, pia unaweza ukasogea hapa tukaomba pamoja. Wakati tunaomba tutakuwa tunaombea pia sadaka. Kama hujapata bahasha, nyanyua mkono wako juu, atakuletea bahasha. Nyanyua mkono wako juu kabisa wakuone. Tusaidie kuwapatia bahasha watu kadhaa ambao hawajapata bahasha ya sadaka pale. Nyanyua mkono wako juu. Lakini hichi kitu ulipojifunza, kuna kitu umeona kabisa kwamba kuna mahali utukufu wa Bwana unahitajika. Ulipungua au umeondoka, au ni biashara imekuwa ikabodi, yani dukani kwako tena watu hawataki hata kupakaribia wala hata kupasikia dukani pale. Maana yake biashara imekuwa ikabodi, wateja wamekauka, hakuna mteja anayekaribia. Kwa sababu hiyo nataka tuende mbele za Mungu. Hebu tuombe hapa toba kwa nguvu. Utashangaa kesho tu ukija kwenye ibada ya jioni kwenye semina utagundua ya kwamba kuna kitu Mungu amefanya. Utagundua tu Mungu kuna kitu amefanya. Wewe mwenyewe hautahitaji kusimuliwa wala kuambiwa. Wewe mwenyewe tu utagundua Kwamba kuna kiwango cha utukufu wa Mungu. Nataka tuombe hapa rehema na toba kwa nguvu, kwa umoja. Usianze kusema fulani ndiye alikuwa anaondoa utukufu wa Mungu. Tunazungumza juu ya mambo ya ufalme wa Mungu hapa. Karibu kwa ajili ya wimbo. Kama hujapata bahasha, okay, wote tumepata bahasha kwa ajili ya sadaka.
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaweza. Mkono wako ni mkuu sana, Mungu unaweza. Mkono wako, mkono wako Mungu, Mungu, Mungu we unaweza. Mkono wako, mkono wako, Mungu we, Mungu wetu,
Unaweza,
mkono wako,
mkono wako ni mkuu sana,
mkono wako, Mungu wetu, Mungu wetu, huo mkono wako,
Mungu unaweza, mkono wako ni mkuu sana,
mkono wako, Mungu wetu,
Mungu
Mungu wetu, mkono wako Bwana, mkono wako ni mkuu sana,
unaweza. Ni yes,
Mungu unaweza. Huo mkono wako,
mkono wako ni mkuu sana,
mkono wako, Mungu,
Mungu unaweza,
Mungu wetu, huo mkono wako,
mkono wako ni mkuu sana,
mkono wako, Mungu wetu,
Mungu unaweza.
Mungu wetu, hakuna linalokushinda.
Nyanyua mikono yako. Mkono wako ni mkuu sana,
Mkono wako ni mkuu sana, Mungu wetu, Mungu wetu,
Mungu unaweza,
Bwana, mkono wako,
mkono wako ni mkuu sana,
wewe Mungu wetu, Mungu wetu, weza.
Mungu una. Kama ni familia yako unahitaji au ni ndugu zako kunakuwa na hiyo shida, utasogea hapa wakati tunaomba. Usiogope, utakuja wakati tunaomba hapa ili Mungu alete tena umoja. Songa hapa mbele kwa ajili ya hayo maombi muhimu sana, kwa ajili ya hizo familia ambazo Mungu anataka kuwapatanisha. Au ulishagombana na mume wako amsemeshani na unaona kabisa unahitaji tena kupatana nao. Nao ni kwa sababu tu mlikuwa mnashirikiana vizuri na shetani akaona, akaiba utukufu, akaondoa utukufu, akasababisha utukufu wa Bwana uondoke na huo umoja uondolewe. Songa hapo mbele tuweze kuomba. Tuweze kuomba na hii ndio dalili. Utashangaa wanakutafuta, utashangaa usemi wao, wanazungumza na wewe vizuri. Hiyo ndio dalili ya kwamba Bwana amerejesha tena utukufu wake uliokuwa umepotea. Utukufu wake uliokuwa umepotea. Tupate korasi nyingine moja hapo. Ukifika hapa, funika macho yako, nyanyua mikono yako juu.
Mkono wako
Yes.
Unatenda makubwa.
Rabashanda rabosika. Manda rabosika.
Yesu unaweza.
Orabashanda. Rapakariasaka. Ramashanda rabosika.
Mkono wako unarejesha vilivyopotea.
Ropokorianda rabashanda. Rabakokoria. Ropokokaramasaka.
Mungu wangu,
Ropokorianda rabashanda. Ropokorianda rabashanda rabakorobobobobobo.
unaweza. Huo mkono wako, mkono wako ikusa.
Rabakoria basanda. Roboshanda rababobosika. Ropokorianda rabashanda. Rapakorobosika rabashanda.
Tunakuamini Bwana Mungu wetu,
Ropokorianda rabashanda. Rabakorianda rababababababa.
tumekuja mbele zako twakuamini.
Yes. Ono wa ni mkuu sana, Mungu unaweza.
Mkono wako Mungu wetu, wewe ni Mungu wa wote wenye mwili.
Mkono wa
Mkono wako ikusa.
ni mkuu sana,
Mungu
Wakati vyombo na kinanda wanapiga kwa sauti ya chini, nyanyua mikono yako juu, tuungane pamoja. Funika macho yako, funika macho yako, funika macho yako. Sema, E Mungu Baba. Ongeza sauti yako, kila mmoja mpaka kule nyuma. Sema, E Mungu Baba, katika jina la Yesu, jioni ya leo ninasogea mbele zako katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu. Ninaomba toba, ninaomba rehema kwa ajili ya kupoteza utukufu wako kwenye maisha yangu, kupoteza utukufu wako kwenye familia, kupoteza utukufu wako kwenye ndoa. Katika jina la Yesu ninaomba toba kwa ajili ya dhambi, kwa ajili ya makosa, kwa ajili ya uasi wowote ule ambao ninaona upako ukifunuliwa, ninaona utukufu ukifunuliwa hapa. Ninaona kitu cha ajabu kinaenda kutokea kwenye hiyo nyumba, kwenye hiyo ndoa, kwenye hiyo familia. Ripopokosaka, ripakasaka, rakatarabashata, ropokosika, ramashata, rapapapapapapa. Omba, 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 omba kwa Bwana, omba kwa Bwana, lia mbele za Bwana, lia mbele za Bwana, mwambie Bwana utukufu wako ule uliokuwa kwenye ndoa, ambao tulikuwa na furaha, ambayo ndoa ilikuwa na amani, ambayo ndoa ilikuwa na shangwe. Uko wapi utukufu ule wa kwanza, ule utukufu ambao ulikuwa uko kwenye familia, ulikuwa kwenye kanisa? Rapakasaka. Baba, turehemu wanao, tumebaki kama ikabodi. Watumishi wako tunatumika tukiwa ikabodi, tumebaki wakame ndani, tumebaki hatuna tena udhihirisho wa nguvu yako. Utukufu wa Bwana umeondoka na umepungua kwenye maisha yetu. Baba, turehemu wanao. Baba, tusamehe tena kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tunalia mbele zako kwa ajili ya nyumba yako, tunalia mbele zako kwa ajili ya kanisa lako, tunalia mbele zako kwa ajili ya nchi hii na kwa ajili ya mji huu Bwana, tukijua ya kwamba umoja umeondoka kwa sababu utukufu wa Bwana umeondolewa kwa sababu ya dhambi, makosa na uovu. Turehemu hivi leo, tusamehe hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Rapakasaka, rapakasanta, santa rabasha, shendene makaliantirimanta, shendene makakakakakakakaka, nana makakakakakaka, nana mama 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 mama, rapapapapapapa, rabasanda, randa na makasaka, rapakaramashanda. Hata vile vinavyotugombanisha, oh, tukisema tuviseme, sio hoja zenye mashiko, lakini tunagombana kwa sababu utukufu wa Bwana ukiondoka, Sababu ndogo tu inaweza kuwagombanisha na kuwagawanya. Mungu, katika jina la Yesu, utukufu wako uko wapi? Usikie sala hii na dua hii tukuombayo kwa jina la Yesu. Usikie e Bwana, ufunue tena utukufu wako, udhihirishe tena utukufu wako. Tuone umoja katikati ya watu wako, tuone umoja katika nyumba yako, tuone umoja katika eneo la uchumi, eneo la afya, eneo la biashara, eneo la kazi, eneo la ndoa. Tuone umoja katika jina la Yesu. Rapakasakarabashana. Yes, endelea, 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 usinyamaze. Endelea, endelea, endelea kwa dakika chache hizi. Endelea kwa dakika chache hizi, ndio. Dakika chache hizi, something is happening. Endelea, endelea, endelea. Nena kwa lugha, endelea, nena kwa lugha, endelea. Rapashaka, ropokoroboshanda, mpaka nyumbani huko, endelea tu. Something is happening. Kuna kitu kinatokea. Ukuta uliokuwa unawagombanisha, ukuta uliokuwa unawatenganisha, ninauona ukianguka. Hiyo Yeriko iliyokuwa imesimama kati yako na hao ndugu zako inapasuka na kuanguka. Ndiyo, inavunjika, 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 inavunjika. Wale ambao walisema hatutakupigia simu, hatutakutafuta, ninawaona wakikutafuta. Ninaona ndugu zako wamekaa kikao, wanasema huyu ni damu yetu, hatuwezi kumtenga, hatuwezi kumtenga. Ninamwona mume wako akijishauri ya kwamba acha niendelee kumjali mke wangu. Kwa jina la Yesu, upako wa Bwana udhihirike, upako wa Bwana. I release the anointing in the mighty name of Jesus. The Holy Spirit, move in the name of Jesus. Holy Spirit, move in the name of Jesus. In the name of Jesus. Move now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Move right now in the name of Jesus. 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 Barrier are broken now. Barrier are broken now. Barrier are now broken in the name of Jesus. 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 Misunderstanding are broken in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Every obstacles are broken in the name of Jesus. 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 Holy Spirit, move, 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 move. In the name of Jesus. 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 Let there be unity. Let there be unity. Let there be unity. Unity now. Unity in the family. Unity in industries. Unity in different companies. Unity, unity in church. Unity in ministry. Unity, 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 unity. Rabashata tata janta rabasaka janta tata janda namasaka rabashata janda namakasika karabashata rabasaka. Nyanyua mikono yako juu na sadaka yako. Tulia. Yes. Na kuna mtu ambaye ni mgonjwa. Mgonjwa, damu yake imeambiwa ina kama siko seli hivi. Naona kama siko seli hivi. Yaani umekuwa na tatizo la damu. Nyanyua mkono wako juu. Juu kabisa huyo mtu. Mungu anakuponya saa hii. Roho Mtakatifu ponya huyo mtu saa hii. Damu yake ipone saa hii. Saa hii ameambiwa ana hitilafu kwenye damu. Roho Mtakatifu nenda sasa. Ndio, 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 huyo mtu aguswe na Roho Mtakatifu mwenyewe, na Roho Mtakatifu mwenyewe. Yes, tayari. Roho Mtakatifu nenda kwa nguvu, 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 saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, saa hii, uponyaji juu yake, uponyaji juu yake, uponyaji juu yake. Walio wagonjwa wapone. Yes. Uponyaji, uponyaji, uponyaji uko juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Uponyaji uko juu yako kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Uponyaji uko juu yako. Hiyo ndoa na hiyo familia inapona kwa jina la Yesu. Healing in the name of Jesus. Marriage healing in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Funguka kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Uwe mzima. Mizimu inayowafarakanisha ipigwe na utukufu wa Bwana. Ipigwe na utukufu wa Bwana. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Mafarakano yamekoma. Pepo la mafarakano liondoke kwenye nyumba hizo. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Utukufu wa Bwana na utokee kwenye hiyo nyumba. Kwa jina la Yesu. Utokee kwenye hiyo ndoa. Kwa jina la Yesu. Utokee kwenye hilo kanisa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Holy Spirit, kwa jina la Yesu, gusa watu hawa. Gusa watu hawa. Gusa watu hawa. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Mungu aponye watu hawa. Mungu afungue watu hawa. Kwa jina la Yesu. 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 Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Katika jina la Yesu. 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 Nguvu za Mungu ziko juu yako. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Mungu uwahudumie watu wako. Utukufu wako ufunuliwe na watu wako ukawaunganishe kwenye nyumba, kwenye familia, kwenye kanisa, kila mahali, katika jina la Yesu Kristo. Na kila mwenye pumzi aseme amen. Makofi mengi kwa Bwana. Unaweza kurudi, chukua sadaka yako mbele za Bwana. Naweza kuombea sadaka yako. Haya ni maombi ya siku ya kwanza, ni mwanzo. Ni kama vile umeenda hospitali umepokea dozi awamu ya kwanza. Tuna awamu hapa 7. Hakikisha haukosi, hauruki dozi. Unakuja na unawaambia na wenzako, andaa sadaka yako kwa Bwana. Andaa sadaka yako kwa Bwana. Na Mungu akikutendea jambo, tutakuwa na siku ya kumshuhudia Mungu. Utamuona ni wewe ulikuwa unaongoza ibada hapa. Utamuona wewe kijana, utamwambia nina ushuhuda. Alafu tutakuwa tunakupa nafasi, lakini tunajua Mungu anatenda. Funika macho tuombe. Bwana Yesu, asante kwa sadaka hizi. Asubuhi ulitufundisha sadaka zinaweza kuturudishia vilivyopotea. Yesu, ulipokuja kutafuta kilichopotea, ulijitoa kama sadaka. Tunatoa sadaka hii, chochote kilichopotea, utukufu wa Mungu kwenye huduma, kwenye kazi, kwenye biashara, ulioondoka na kupotea, ukarudi kupitia sadaka hizi pia. Kubali maombi yetu na sadaka zetu, na utubariki katika jina la Yesu. Amen.